Musa Mwakisu, Jacob Mwakisu, na umemsikia hapo Ahmed Ali akibainisha namna ambavyo mchakato wa kumchakata kocha huo Unavyokwenda.
Kuna siri siri wanasema.
Siri kubwa sana hii, kocha wa dunia.
Nafikiri hakuna siri. Mara nyingi unajua kitu kimoja Paul, kwenye masuala kama haya ya usajili, labda ya kuhitajika makocha, mara nyingi sana huwa hakuna usiri ambao unakuwepo. Mara nyingi watu wanakuwa wanafahamu nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu ukitazama zipo taarifa zikimhusisha kocha huyu kutoka Slovakia ambaye anaitwa Josef Vukuzic.
Yes.
Ni kocha ambaye alianza kazi yake mwaka 1999 na ameweza kufundisha klabu 13. Amepita Polokwane pale, amepita Amazulu, amepita Al Ahli ya Benghazi kule nchini Libya, na bahati mbaya kwake hakuwahi kuipa taji timu yoyote katika taarifa ambazo zimeweza kujitokeza. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha ambaye kitaaluma ni mkubwa kwa sababu ana UEFA Pro License kwa maana ile A, na ni moja kati ya kitu kizuri kwake kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ana ueledi wa kutosha.
Yeah.
Tumeshuhudia wapo walimu ambao wamekuja hapa nchini Tanzania wakiwa hawana mafanikio makubwa, lakini wakaja na kuweza kuwapa mafanikio makubwa hizi vilabu vyetu. Kwa hiyo mimi sina mashaka na elimu yake, na ukocha ni hatua, unaweza ukaanza taratibu usipate mafanikio makubwa, lakini baadaye ukaja ukapata mafanikio makubwa. Kikubwa kwa Simba waliainisha kwamba wanataka kocha mwenye uzoefu wa soka la Afrika, na huyu amepita barani Afrika katika vilabu mbalimbali, tofauti na mwalimu Pablo, yeye alikuja moja kwa moja akiwa hajaonja ladha yoyote ya soka la Afrika. Kwa hiyo katika mazingira haya nafikiri ni kocha ambaye atakuja na kuweza kuendana na mazingira ya soka la bara la Afrika.
George Ambangile, kocha amepita Polokwane na Amazulu na vilabu vingine, lakini tumesikia pia Musa akisema hapo kwamba hajawahi kushinda taji hata moja. Wewe kama mwalimu nadhani wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji mwalimu wa namna gani kwa sasa?
Wanahitaji mwalimu ambaye anafiti kile wanachokihitaji.
Kama ni mataji basi inakuwa imeshamuondoa mwalimu kwenye sifa hizo.
Sio kwamba lazima kwamba awe amewahi kutoa mataji. Wapo makocha wengi wamewahi kuajiriwa katika vilabu ambavyo hawajawahi kutoa mataji, wakaenda katika vilabu wakatoa mataji. Kuna sababu, ni lazima uanalyze kila kitu. Kwa nini huyo kocha kutoa mataji? Kwa nini labda alikuwa anakaa muda mrefu au muda mfupi? Kwa nini labda alifukuzwa? Kwa nini? Kila kitu lazima uanalyze. Na pia kocha unamfanyia interview. Kwa hiyo unamfanyia interview, manake kocha naye atakuwa anahitaji hiyo interview kwamba nyie mnaitaka nini, ni klabu ya namna gani, na nyie pia mnamwambia kocha, wewe nini ambacho unataka sisi tufanye ili ufanikiwe. Na hadi kila mtu anakuwa anaongea pale mezani mpaka mnafika makubaliano, mnajua kabisa hapa mimi na huyu hatutowezana au huyu mimi na huyu tutawezana. Kwa bahati mbaya sana katika vilabu vyetu, sio tu Tanzania, hii barani Afrika kiujumla, maana kuna vitu huwa vinatokea wanasema Tanzania bwana, utaratibu wetu bwana. Hii ni barani Afrika, ni vilabu vichache. Ukisema katika 100% unaweza kukuta labda ni maybe 5% tu ya vilabu ambavyo tayari vilishaweka sera yao ya usajili, washaweka sera yao ya mishahara, washawahi kuweka muundo wao wa timu ulivyo, playing style ilivyo, kila kitu wamekiweka kiasi kwamba wakiwa wanaenda kuajiri kocha hawapati tabu sana, wanajua kabisa sisi kwa jinsi tunavyotaka timu yetu icheze, kwa jinsi mtazamo wetu wa timu ulivyo, tunahitaji kocha mwenye sifa A, B, C, D. Kwa bahati mbaya sana sisi barani Afrika tunaajiri kocha kwa ajili ya tunakuleta hapa kwa sababu ni kocha mzuri, kwa hiyo tuna uhakika utafanya kazi vizuri, full stop. Lakini sio kila kocha mzuri atafanya kazi nzuri kwako, haipo hivyo. Yaani unaweza ukaleta kocha ambaye wengi walikuwa hawamjui afu akaja kwa akafanya vizuri, ni kwa sababu tayari klabu yako ulishaipambanua, identity ya timu yako unajua jinsi ilivyo, na falsafa ya timu unajua ilivyo, aina ya wachezaji unajua wanaotakiwa kuwa katika klabu yako. Kwa hiyo ni rahisi sana kwenda sehemu na kwenda kumscout kocha unaomhitaji ambaye atakuja kutafsiri kile ambacho kiko ndani ya klabu yako. Lakini kwa bahati mbaya barani Afrika na hata baadhi ya vilabu barani Ulaya huo utaratibu saizi hakuna. Watu tu wanaajiri kocha mzuri aje kufanya tu kazi nzuri, full stop. Na ukiajiri kocha nzuri sio necessary atakuja kufanya kazi yako nzuri, anaweza akaja asifanye kazi vizuri. Kwa hiyo Kocha ni kama vile tunavyosema wachezaji, unaweza kusajili mchezaji mzuri kwako akaja asiperform vizuri, au ukamsajili mchezaji mzuri pia akaperform vizuri. Kwa hiyo yani ni eneo ambalo ukiwa kiongozi, mimi ndo huwa hapo nawaoneaga huruma, kwa sababu kiongozi lazima afanye maamuzi, na akifanya maamuzi manake anaajiri huyo kocha.
Sure.
Kwa hiyo wanachama, mashabiki wote wanakuwa na matarajio kwamba okay, tumeajiri kocha, tunatarajia kufanya vizuri. Asipofanya vizuri, manake pressure inakuja kutoka kwa mashabiki. Pressure ikija kutoka kwa mashabiki, kiongozi hawezi kukubali. Kwa hiyo ni lazima ataona, I say hii pressure ni is too much kwangu mimi, kwa hiyo ni lazima nitachomoa uwaya, basi kila mtu achukue 50 zake. Ndio football sasa hivi ilivyo, na makocha wote sasa hivi duniani wanaelewa hilo. Hakuna tena luxury ya muda, yaani ukiajiriwa watu wanataka matokeo hapo hapo, unless ukutane na klabu kama hizo ambazo mimi nakwambia kwamba wanakuwa na project zao, wana vision zao, mafanikio yao. Kuna mtu aliwahi kuniuliza mafanikio kwenye klabu maana yake nini? Akaambia mimi ninavyojua mafanikio ni kutoa tu mataji. Nikamwambia klabu hapana, mafanikio tu sio kutoa mataji, kwa sababu vilabu vinatofautiana katika msimu mmoja.